Na tukisonga mbele ni kwamba serikali itajenga masoko 10 mapya katika kaunti ya Nyandarua katika mwaka huu wa kifedha ili kuwapa wafanyabiashara wadogo mahala pazuri pa kufanyia biashara zao. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto aliyezungumza mjini Shamata, eneo bunge la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, alikoanzisha uwekaji lami wa barabara ya kuanzia Kariamu kuelekea Warukiru, Shamata na Mairo Inya na kuelekea Salama. Kulingana naye, kuboreshwa kwa zaidi ya kilomita 400 za barabara katika kaunti ya Nyandarua kutawahakikishia wakulima mazingira bora kwa mazao yao ya mboga na matunda. Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, Gavana Moses Badilisha na wabunge walioongozwa na mwenyeji wao George Gachagua.
Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka moja na nusu itakamilika. Mimi nitakuja hapa kufungua. Kwa hii program pia tujenge soko hapa Shamata, tuwe na soko mzuri ambaye itatumika, na nimeambia mjumbe wenu afanye kazi na watu hawa wa barabara na pia wizara yetu ya mambo ya housing na market, ndio tuweze kuwajengea soko hapa Shamata. Na hiyo soko ni kazi kidogo. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi miwili mitatu iwe imekamilika, ndio hawa mama waendelee na biashara, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kabla ya Disemba tutawaongezea milk coolers, mahali mnaweza kupeleka maziwa yenu, mkusanye maziwa yenu, ili wewe mnaweza kuweka maziwa yenu hata kama ni wiki moja, ndio wale watu wananunua maziwa yetu wasitutafutie bei mbaya. Tunataka bei ya maziwa isirudi chini ya shilingi 50 kwa lita moja. Ile pesa mkulima anapata, ile pesa mkulima anapata, si ndio? Na katika budget hii tumeondoa ushuru kwa ile vifaa ambayo tunatumia kutengeneza chakula ya mifugo yetu.